Psalms 45 tuna okay, Jeremiah 29, 20, 22 and verses 19. You can write it down. Inasema atazi
Fondly known to us as Betty Bayo. Betty was born in 1985.
Myself in her boldness. In Danny, I see my face. In Danny, I see my face, but your personality.
Peter Mbugua, if you're ready, nafasi hii ni ya kupokea eulogy. Naomba
Ndiye microphone there aweze kutuleta.
Her voice, her testimony, and her unwavering faith. Through her songs, she reminded us that God remains faithful even in life's darkest moments. They built a beautiful life together in Kenya and occasionally in the United States. Her
Both trended years back. You had your story and I had mine. I'm truly sorry that my brand, my name, and my brand.
heshima. Hallelujah. When I see all the bishop kwa mahali ambapo hapastahili. Kuna mazishi ya aina mbili: mazishi ya maziko ya punda na mazishi ya heshima. And today, pasipo kujua maneno haijatawaliwa na Mungu, wamelaani watoto wao. Saa hii tunasema watoto in less than 45 minutes ako supposed kuwa ameingia katika mkutano mwingine, lakini kwa heshima zote.
Ya marehemu dada yetu atachangia kwa elimu ya watoto na shilingi milioni 5. Mungu wa baraka awabariki, Mungu wa neema awaneemishe, mubarikiwe kila mmoja wenu, mtoto wenu wa vile vile.